Manake yule Allah subhanahu wa ta'ala atakayemrehemu, ambaye atakayemchagua aliyotenda wema kabisa, basi atakutana na vitimbwi vya kaburini, bali atakuwa na maisha mazuri katika maisha ya kaburini, kwa sababu yeye aliishi duniani kwa kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata amri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Basi kama hivyo wewe ukufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ukufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ulikuwa wewe ni mlevi, ulikuwa wewe ni mtu mwenye kusengenya, ulikuwa wewe muuaji, ulikuwa wewe tapeli, ulikuwa wewe mzinzi, ulikuwa wewe kila aina ya shari unaibeba, basi tambua ya kwamba kaburi litakuja kukuangamiza vibaya sana. Kaburi litakuja kukuponda vibaya sana. Malaika watakuja kukuvunja vibaya sana. Maisha ya kaburini si maisha mazuri, bali ni maisha mabaya mno. Mwanadamu inatakiwa akae anajiuliza ameumbiwa kwa sababu gani? Ndio vile Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha ndani ya Qur'ani kwa kusema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Tumeumbwa sisi kwa lengo kuu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tukivunja hizo amri, hatutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutaangamia kabisa, kama Allah anavyosema katika sura nyingine, innal insana lafi khusri, hakika ya mwanadamu yumo katika hasara, na hasara mwanadamu ataipata kama vile amchi Allah subhanahu wa ta'ala, amfuati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hapo mwanadamu ataangamia vibaya kabisa, atabuluzwa kabisa katika maisha ya barza, katika maisha ya kaburini kabisa. Ndugu zangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, mkono kwa mkono peponi tutaingia tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi.